Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha komenti yako, kwani ni muhimu sana.
Kwa hivyo lengo ni kujiandaa. Kama unapotaka kwenda zako nje ya nchi, basi ile safari yako huwa unaiandaa. Basi na sisi vile vile maandalizi yetu kwa mwezi wa Ramadhan vile vile inahitajika. Na nchi ina viongozi. Viongozi hao kwa kauli ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa sisi tuwatii, tukubali wanayotuambia, kwa sababu wao wanafahamu maslahi ya raia wao. Na ninaposema hapa viongozi, nakusudia viongozi wa aina zote mbili, iwe viongozi wa nchi ama viongozi wa dini. Mazali unasikia katika nchi yako kuna mtu anaitwa kadhi au kuna mtu anaitwa mufti, basi sisi kama ni Waislamu tunafungwa na kauli moja ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, bila kutazama tofauti ya mtu. Mazali huyu kadhi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na huyu mufti la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, basi ni wajibu wetu sisi kuwasikiliza hawa viongozi. Wa in kana haula la yu'jibuka, hata kama hawakustaajabishi wewe, alhamdulillah, arhamkallah. Kwa hivyo nchi ina taratibu zake. Mwezi unapoandama tusikilize, wao ndio watakaotuelekeza. Haujaandama tuwasikilize, wao ndio watakaotuelekeza. Sio kila mtu awe hodari wa kutoa fatawa fatawa. Ndipo hapo matabaka yanapozalika katika nchi, inakuwa vurugu mechi. Huyu katangulia kufunga, huyu bado. Ukimuuliza, mimi namfuata Saudia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi hata siku moja akatoa kauli zake kwamba tuwafate wa Saudia. Hadithi hiyo huikuti. Sijui nyinyi mmepata wapi. Mkishakuwajua hayo, mtarejea katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ili muweze kuelimika, ndani ya Ramadhan kuna darsa zinasomeshwa. Msikiti huu nadhani kuna darsa inasomeshwa, msikiti nambari nadhani kuna darsa inasomeshwa, bali msikiti wa Mombe Tanga na misikiti mingine. Lakini kwa upande wetu msikiti wa Wales, insha Allahu Taala, patakuwa na darsa kwa muda wa siku 4 kila wiki, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, baada ya asri. Na darsa zetu zinakuwa sio ndefu, pengine nusu saa mpaka dakika 40. Atakayepata nafasi basi aje afaidike na yeye. Kwa hivyo tunatoa taarifa hii, wafikisheni ambao hawapo, anayetaka kufaidika, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na athari zilizokuja kwa maswahaba, minhum Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, anasema hudhur majlisi ilmi, kuhudhuria kikao kimoja tu cha elimu, kuhudhuria kikao kimoja tu cha elimu ni bora kuliko ibada ya sala za sunna 1000. Yaani wewe ukahudhuria katika majlisul fiqhi ukafaidika na suala moja tu. Nini hukumu ya mtu aliyelala ikisha akaota? Baada ya kuota, kaota kabla alfajiri, alfajiri kaingia, bado kwa kitandani, yeye anaendelea kuota tu. Ninaposema kuota sijui nafahamika. Naam. Yeye anaendelea kuota tu. Alfajiri kaingia, anaota tu, kwa sababu usiku baada ya kufutari pale kala bokoboko, kala chakula anachokijua yeye mwenyewe, kwa hivyo anabaki anaota tu. Alfajiri hakuswali, bado anaendelea kuota. Bali kuna wengine wanatengeneza usiku kwa madirisha, wanafunga mapazia ili wasione alfajiri inaingia wala sisikie chochote. Ikafika saa 1, saa 2, saa 3, akaja akazindukana huyu, la ilaha illallah. He, godoro kachafua, nguo kachafua. Nini hukumu ya mtu huyu? Funga anayo hana? Sasa mambo kama hayo utakuja kuyapata Wales. Ukija kule utayapata. La kwanza. La pili, ndugu zetu wa kike, iwe mama zetu, madada zetu, wana deni katika Ramadhani zilizopita. Wapo katika siku zao, wengine walikuwa wananyonyesha. Nini hukumu ya mwanamke ambaye ananyonyesha lakini hana uwezo wa kufunga? Au mwanamke mwenye mimba hana uwezo wa kufunga? Au yeye anajihofia mwenyewe lakini samahani, anamhofia mtoto ndani ya tumbo lakini mwenyewe hajihofii. Nini hukumu yake? Lazima ujue.
Masala mawili hayo tofauti. Sasa vipi utaweza kufaidika ili tukwambie wewe funga yako ni sahihi? Kwa hivyo ndugu yangu wa Kiislamu, mambo kama haya utayapata Wellness au katika darasa nyingine, sio lazima Wellness. Lakini nakwambieni tu, jitahidini nyoyo zenu zisafisheni kabla hamjaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama kifua chako kipofu kichafu, tokea sasa hivi jitahidi. Bila hivyo ndugu yangu, kuna watu wanne hawatopewa msamaha ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndio maana Mtume anasema wailun, alhamdulillah, yarhamkallah, wailun liman adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, ole wake tena ole wake tena ole wake, kaikari mara tatu, wailun thumma wailun thumma wailun man adraka Ramadhan wa lam yughfar lah, aliyeipata Ramadhani kisha asisamehewe, ole wake. Nini maana maneno, watukufu wa Kiislamu? Tunaona jambo la kawaida, jambo la kawaida Ramadhani, Qur'ani haisomwi, misikiti inavamiwa siku 10 za mwanzo tu utakuta inajaa Ramadhani. Baada ya hapo watu hawana habari, wanajaa masokoni. Ndugu yangu wa Kiislamu, jitahidini, jitahidini, safisheni nyoyo zenu. Mkisha kufahamu hayo, basi wafikisheni ambao hawapo, wahimizeni kama mnavyowahimiza watoto wenu waangalie michezo ya Kituruki na Kihindi, basi vile vile mwezi wa mtukufu Ramadhani wahimizeni wafungue kurasa za Qur'an na kurasa masahifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hayo tutasoma hapa kasida ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan na huku tukipata dhifa. Lakini kabla hatujasoma au baada ya hiyo kasida, tutaomba dua, na dua hii maalum tutawaombea viongozi wa nchi. Kwanza tunaombea viongozi wote wote, tunaombea wa nchi tunawajua na tusiowajua, lakini hasatan dua hii kama alivyosema Imamu Shafi'i rahimahullahu katika kitabu chake Al-Ummu, imesuniwa mpaka hutuba za Ijumaa viongozi wa nchi waombwewe dua. Haya maneno sio yangu, msije mkadhani kwamba hapa pataka kuingizwa siasa. Hapa ingizwi siasa hapa. Sisi tunazungumza uhalisia wa sheria Bwana Mtume Muhammad nini inasema kwamba imesuniwa tuwaombe dua viongozi wetu. Kwa hivyo na sisi tutasoma Lam Nashrah moja, tutasoma na wala asr moja, liilafi Quraishi moja, tutasoma na inna a'tainaka moja na suratul Falaq moja. Kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuhifadhie viongozi wetu, amuhifadhi Fadilatu Rais Dr. Hussein Mwinyi pamoja na vile vile mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu, awape taufiki katika kuijenga nchi pamoja na raia wake. Baada ya hayo tutaomba Dr. Ahmed Abudu atupige fatha ili tusome hayo matasa ya Qur'an.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.